Mbele zako.
Niko mbele zako, mimi nisiyefaa mbele zako, mimi nisiye kitu mbele zako, lakini Bwana, kwa kifo chako ukanifanya nifae.
Mimi nisiyefaa mbele zako, mimi nisiye kitu mbele zako, lakini Bwana, kwa kifo chako ukanifanya nifae. Niko mbele zako, ninakusihi, chochote kilichoko ndani yangu
Niko mbele zako Bwana, ninakusihi Jehova, chochote kilichoko ndani yangu ambacho ni kizuizi kwa mimi kusimama mbele zako, naomba Bwana Yesu, mkono wako sio mfupi hata ukashindwa kuniondolea.
ambacho ni kizuizi kwa mimi kusimama mbele zako, naomba Bwana Yesu, mkono wako sio mfupi hata ukashindwa kuniondolea. Naomba ukaniondolee kunyanzi lolote lililoko ndani ya moyo wangu, iwe ni chuki, iwe ni uchungu, watu niliowashikilia kwenye moyo wangu ambaye sijawasamehe, Bwana Yesu, naomba unirehemu.
Naomba ukaniondolee kunyanzi lolote lililoko ndani ya moyo wangu, iwe ni chuki, iwe ni uchungu, watu niliowashikilia kwenye moyo wangu ambao sijawasamehe. Bwana Yesu, naomba unirehemu.
Natamka mbele zako kuwasamehe na kuwaachilia.
Natamka mbele zako kuwasamehe na kuachilia.
Naomba Bwana Yesu kaniondolee uchungu, kaniondolee uchungu ndani ya moyo wangu.
Naomba Bwana Yesu ukaniondolee uchungu, ukaniondolee uchungu ndani ya moyo wangu.
Nipe kukaa mbele zako kwa furaha, ili Bwana niuone wema wako katika maisha yangu.
Nipe kukaa mbele zako kwa furaha, ili Bwana niuone wema wako katika maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale Calvary kwa ajili ya msamaha wangu.
Asante Bwana Yesu kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale Kalvari kwa ajili ya msamaha wangu.
Kwa damu hiyo naomba Bwana Yesu ukanitakase sasa.
Kwa damu hiyo naomba Bwana Yesu ukanitakase sasa.
Takasa nafsi yangu, takasa akili yangu, takasa ufahamu wangu, takasa hisia zangu, takasa nia moyo wangu, takasa mwenendo wangu, takasa matendo yangu, takasa kufikiri kwangu, takasa kunena kwangu, takasa kinywa changu.
Takasa nafsi yangu, takasa akili yangu, takasa ufahamu wangu, takasa hisia zangu, takasa nia ya moyo wangu, takasa mwenendo wangu, takasa matendo yangu, takasa kufikiri kwangu, takasa kunena kwangu, takasa kinywa changu.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Haleluya. Tukae. Haleluya. Basi nitakwenda moja kwa moja na hili somo la wokovu. Nitakuwa mwalimu haswa kikweli, sitahubiri, na Roho Mungu anisaidie, kwa sababu sasa katika somo hili tunatengeneza mwanafunzi wa Yesu. Kwa sababu Yesu Kristo alipokuja, alikuja akiwa na kusudi. Yale mambo yote yaliyotendeka kwake na kifo chake, yale yote mpaka tukakombolewa, alikuwa anamtafuta mtu ili mtu huyu aweze kujitiisha chini yake. Na kujitiisha chini yake ni kwa maana ya kwamba mtu huyu aweze kukubali yale ambayo Yesu anayataka kwake. Hiyo ndio sababu Yesu alikuja. Yesu hajaja hapa duniani ili akupe gari, maana ukifanya kazi utapata gari. Hakuja hapa duniani akupe sijui mke, sijui nyumba, sijui nini na nini na nini. Ukitongoza msichana utapata mke. Ukifanya kazi utapata Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vivyo vingine vyote kuna jinsi ukifanya, pata waizi wanaiba magari, si ndio? Kuna watu wanaiba wake za, kuna watu wanaiba pesa za watu. Kwa hiyo ni namna gani utafanya uweze kuvipata, hapo ndio issue. Lakini Yesu hakuja ili kutupatia pesa, wala hakuja ili kutupatia vitu vionekanavyo katika ulimwengu wa damu na nyama. Alikuja kwa kusudi moja tu, ili kuweza kukusubject, kukutiisha wewe ukae chini yake, ukubali kile anachokitaka. Na unapokubali kuokoka, kwa maana siku ambapo mtu unafanya maamuzi ya kwamba mimi sasa nimeamua kumfuata Yesu, yawe ni ama hayo ni maamuzi yaliyo sio maamuzi lele mama, bali ni maamuzi ambayo mtu anakuwa ameyafanya. Sasa hivi ndo kuna utapeli kila mahali, kwamba hata watu mnakuta watu wamekubaliana, mnafurahia, sijui watu wanaoana, lele lele, baada ya wiki moja mke yuko wapi? Ah, alinishinda, mume alinishinda, wameachana. Lakini Yesu, unapofanya maamuzi ya kuokoka, yani kwamba mimi nimeamua kumpa Yesu maisha yangu, Yesu Kristo anakutegemea kwamba umefanya maamuzi ya kukubali sasa yale yake yaliyo yake yakae ndani yako, kwamba umefanya maamuzi kwamba utatembea, Utanena, utaishi, utatenda na vyote kama yeye. Kwamba wewe sasa unakuja kumwakisi yeye hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina baraka zangu, kila mmoja na baraka zake, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye Mungu alimleta hapa duniani kwa bahati mbaya. Hakulala usiku, sema kwamba Mungu alilala, mfano alilala alafu asubuhi akaamka akasema ngoja nimlete Nelson. No, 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 no. Ulikuwepo kwenye ratiba yake, na mbali ya kuwa katika ratiba yake ana package yako. Nilishawafundisha hapa na nikatoa mfano na kikapu cha sadaka, nikasema kila kitu chako hichi kikapu ndio sadaka, ndio nini, ndio wokovu. Kwa kila kitu chako wakati unaachiliwa ukaachiliwa nacho. Nikawapa na mfano jinsi ambavyo sisi ni viumbe, tulikuwa viumbe tukiwa tunaishi kule. Niliwapa kwa kifupi sana, tutakuja kujifunza tukiwa tunajifunza somo la uzao kule. Sasa kama ndivyo hivyo ambavyo ilivyo, na mimi nikaleta na baraka zangu, sihitaji kwenda kurudi tena kwa Yesu kumwambia sasa nibariki, nibariki na hiki, sijui nataka hiki, sijui nataka kile, nataka kitu gani. Sijui kama mtanielewa. Na hapo ndio mtakuja kuja kuelewa. Ili somo tukifika fulani mtakuja kuelewa kwamba kanisa limeenda Kombo likaenda wapi. Lilikuwa linaelekea Moshi lakini likashika ya Mbeya. Na Chalinze ishapita. Kwa hiyo hawezi kukata kona. Kwa maana ya kwamba kitu ambacho kanisa kinafanya sasa hivi ni tofauti na matakwa ya Yesu. Na sasa Kristo Yesu amebaki anashangaa. Yaani yuko kwenye mshangao. Kwa sababu vyote vyetu, ili mradi keji yako utaipata. Maana hautapewa kile ambacho sio cha kwako. Anaweza asifiwe. Shetani ndio mwizi, na niliwafundisha na hiyo pia, na Biblia inamsema hiyo kwenye Yohana 10:10. Niliwaambia kabisa kwamba vile vitu ambavyo shetani aliviiba kwetu. Kwa mfano mimi wakati nilikuwa kiumbe nimepewa kikapu changu hichi, nimekuja nacho duniani, wakati niko kwenye tumbo la mama yangu ama niko kwenye kiuno cha baba yangu, kama mnakumbuka wale waliokuwepo. Alafu baba yangu kwenye mambo ya mila na desturi ama maisha yake ni mabaya, vyovyote vile inavyokuwa, nikiwa bado mbegu kwenye kiuno cha baba yangu, shetani akapiga mulika, akaona huyu Helena huyu anakuja kuwa kitu fulani, anakuja kuwa kitu fulani, wakaiba. Nikaingizwa mbegu tena kwenye tumbo la mama yangu, sasa nikawa kiumbe. Akachunguza kwa mama, mama naye na mila zake na mambo ya mambo yao na tabia zake labda na mambo gani na ugomvi wao na baba. Shetani akapata mlango, akaangalia Helena na nini, naye akaiba. Huyu kimechukuliwa labda robo, huku labda kimechukuliwa theluthi ama kimechukuliwa nusu, nimebaki na robo sasa. Sijafika kwenye boda ya duniani na ulimwengu wa roho hapo bado. Nakumbuka siku nikiwafundisha nilionyesha na boda hivi, nikawawekea alama hivi kwamba hapa ndio kwenye ulimwengu wa roho na hapa ndio duniani. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye ile transition ya kuzaliwa, anakuwa bado hajaingia kwenye ulimwengu wa damu na nyama bado, na kwenye ulimwengu wa roho yuko halfway. Ni kama vile sasa mimi natoka Marekani ama natoka Kenya, nimepanda ndege na kuja zangu Tanzania, niko hewani. Tanzania sijatua, Marekani nishatoka. Nimeachiliwa na kikapu changu. Lakini humo humo katika safarini kule kwenye ndege sasa kuna majambazi wamekuja. Wanaiba. Wameshika bastola wakaiba. Wakaiba vile vitu vyangu. Sasa walipoiba, mimi nakuja sasa, mama ananizaa. Anaponizaa natoka nikiwa nina robo tu ya sehemu ya vile vitu ambavyo Bwana ameniwekea vya kwangu, ambavyo alinipa nije navyo. Kama ni akili, kama ni hekima, kama ni kazi, kama ni hatima yangu, kama ni ule ukuu wangu, yani maisha yangu, kwamba mimi nitakuwa nani, kama nilikuwa niwe daktari, niwe. Watu wengi sana wako mashambani wanalima, hawana pesa, lakini walikuwa madaktari, walikuwa ni mawaziri. Wengi wengi makahaba wako barabarani wanauza miili yao, lakini walikuwa wao watu wakubwa wake labda za marais, lakini wako huko. Inatokana na nini? Ndio hichi ninachokufundisha. Sasa ukiuelewa ulimwengu wa roho, utarudi kukaa kwenye nafasi yako na maisha yako yatakuwa rahisi, maana yatakuwa yanatembea katika ule mwelekeo ambao ni wa kimungu, katika ile dira yake na njia yake. Na katika njia yake sasa ndipo hapo sasa vile vilivyo vya kwako vitapatikana. Sasa nimeibiwa mimi, sasa ndo nazaliwa, ndo nafika airport sasa, na nimeshuka nafika, nilikuwa nakuja zangu Dar es Salaam, nimetoka Marekani nakuja Dar es Salaam. Ndege imeshatua airport. Natua airport naangalia, sasa mbona hii airport imeandikwa welcome to Kenya? Wale mko hapa, mlikuwa hapa mnakumbuka nilishawafundishaga hicho kitu. Mbona nasema welcome to Kenya? Na mimi nilikuwa najua naenda Tanzania, kwa sababu wakati naachiliwa kule niliachiliwa kwamba nakuja Tanzania. Baba yangu na mama yangu ni wadhamini tu wa kunileta mimi duniani. Ndio maana siku unaenda kutoa hesabu zako kule, hautaenda na baba yako wala mama yako. You will go yourself, utaenda peke yako. Umeelewa? Utaenda peke yako. Hiyo ndio maana yake. Yeye ni wadhamini.
Walibeba dhamana, na ndio maana wao watakwenda kuulizwa juu yako wewe kama hawakukuelekeza katika njia iliyo sahihi. Na wewe siku utazawa kwako utaulizwa kama utawafanya watoto wako wakae kiskonyo skonyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ni dhamana ambayo ulibebeshwa na Mungu, kwamba ninamweka Helen kwenye kiuno chako, wewe ndio utakayemtransfer kutoka kwenye kiuno muingize kwenye tumbo la Lydia ili sasa aweze kufika duniani. Kwa hiyo wanawajibika, wazazi wanawajibika kwa ajili ya watoto wao kwa sababu hiyo tu, sio kwa sababu wewe ni mtoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafika hapo kwenye airport nakuta sasa, mbona sasa nimefika Kenya? Nimeenda kwenye eneo ambalo ni tofauti. Na kama nimefika kwenye eneo ambalo ni tofauti, maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba kile nilichokuwa nimebeba kwa ajili ya matumizi ya Tanzania hakitaweza kutumika Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yale ambayo yalikuwa ninayo mimi ni ya Tanzania na mimi nimeenda Kenya, kwa hiyo sitaweza kuyapata, sitaweza kuyatumia. Kwa hiyo since wakati mtoto anazaliwa tu anaanza kuingia kwenye ulimwengu na uchungu kwa sababu ya kile ambacho alichokuwa amekuja kukifanya, anaona hataweza kukifanya. Kwa nini? Kwa sababu yuko mahali ambapo sio sahihi kwa ajili ya kufanya kila alichotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wanasikia mtumishi wa Mungu ametumwa, ameambiwa kwamba wewe nakupeleka, nataka uende ukanifanyie kazi kule Kenya, ukakae Kenya. Utakuta sasa, sisemi kama ndivyo ilivyo ama wote waliofanywa hivyo. Unasikia mtu mwingine anasema kwamba mimi nimeitwa kwenda India. Umeshasikia watu wakisema hivyo, nimeitwa kwenda ama Kenya, ama sijui nimeitwa kwenda hivyo, kwenda mahali fulani kufanya kazi ya Mungu. Utakuta hao ni wale watu ambao walibadilishiwa uraia wao katika ulimwengu wa roho, kwenye tumbo ama kwenye kiuno, ama sasa ndio wako pale border airport. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani huwa anaiba ukiwa katika hiyo transaction, ama ukiwa pia umeshatoka, wanachukua pia kile ambacho cha kwako. Sasa kwa nini nimekuja kueleza haya? Nimekuja kueleza haya kwa maana ya kwamba kwenye wokovu hatujaokolewa ili twende tukamwambie Bwana kwamba nipe gari, nipe nyumba, sijui nataka kwenda Ulaya, sijui nataka nini. Wewe tangu unaachiliwa huko, mkondo mzima wa maisha yako Bwana ramani ile alishaichora. Sasa wewe unachotakiwa ni kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, ili ukae hapo uweze kuiona destiny yako, uweze kuiona hatima yako, uweze kufika. Sasa mara nyingi kwa sababu tunakuwa tuko maeneo tofauti, twafanya vitu tofauti, twaomba vitu tofauti, ndio tunaambiwa kwamba twaomba hatupati kwa sababu twaomba vibaya. Unaomba vitu tofauti. Sasa Bwana hawezi kukufikisha kwenye hatima yako hata siku moja wakati huko unaenda hivi na hatima yako iko huko. Utapata magari, ndio pale sasa mnakutana na majambazi, letewa magari ya kutoka kuzimu, letewa magari ya kutoka wapi. Sasa shetani sasa alivyoviiba ndio hivyo anakuja kuwapatia watu. Sijui kama mnanielewa nasema nini. Hivyo ndivyo anavyowapatia watu. Sasa ndio nataka nikuambie kwamba ili uweze kuelewa kwamba wokovu, naweka tu msingi mimi leo. Wokovu umebeba thamani ya heshima yako wewe. Hustahili kuishi kama unavyoishi. Mimi sikuhubirii kukuambia kwamba unaishi hivyo, kwamba hauna pesa, sijui kwamba hauna kazi ndio maana. Mimi siko huko. Ninamaanisha kwamba ule ufahamu wako nataka ufunguke ili Bwana aweze kukufikishia mahali pale ambapo alipokusudia. Sijui kama tuko pamoja. Mimi sihitaji kwenda kutafuta mtumishi wa Mungu aniombee ili sijui nifanye biashara, sijui ni, I don't need that. Sihitaji hicho. Mimi nitakapofahamu, na ndicho ninachokupa, kwa sababu mimi ninachokupa ni ufahamu ili ukautendee kazi. Utakapofahamu ukarudi ukakaa pale unakotakiwa kukaa, ukaanza safari ya kwanza na Bwana, mguu wa kwanza maana yake, wa pili anaanza kunyanyua watatu, wanne. Kwa nini? Uko kwenye track, kwenye laini ile, kwenye njia ile. Atakuinulia mguu wa nne, atakuinulia mguu wa tano, unatembea naye sasa. Kwa sababu sikiliza nikueleze, hata ukasema tembea na mimi, tembea na mimi, tembea na mimi, kama uko kwenye eneo ambalo sio la kwako, sikiliza nikueleze, Hawezi kutembea na wewe hapo. Mnanielewa nasema nini? Hawezi. Kwa sababu ili atembee na wewe, anatembea na wewe katika haki yake. Haki yake ambapo anapotembea katika ile haki yake na wewe uko katika njia hiyo, anaenda akiachilia, akidondosha vile vilivyo vya kwako. Hautajua siku wala saa wala wakati wala lini vinaachiliwa, maana ratiba ya vitu hivyo anavyo yeye ambaye alikukabidhi wakati unaondoka. Sio kama tunaelewana? Kanisa, natamani kila mtu aweze kuelewa ulimwengu wa roho namna gani unavyoweza ukikaa hapo ukafika kwenye hatima yako. Sikiliza nikueleze, hata kama utakuwa ulienda mbali kiasi gani na ukapotea kwa kiasi gani, hilo sio tatizo kwa Mungu. Tatizo kwa Mungu anahitaji maamuzi ya mwanadamu. Yale maamuzi. Ndio maana kwa nini nimeeleza yote haya? Nilisema kwamba ulipofanya maamuzi ya kuokoka sio maamuzi ya kiholela. Ndio maana nikaeleza historia yote hii. Sio maamuzi ya kiholela kwamba unafikiria kwamba mimi niko hapa, kwa hiyo mimi nikimwambia Mungu, neno linasema Mungu ni mwaminifu atatupa. Ana principles, ana misimamo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Matangazo utasikia benki wanakopesha pesa. Watatangaza, watatoa vipeperusho, watatangaza kwenye redio, wataeleza mambo mengi. Wewe utasema benki ile wanakopesha, ngoja mimi niende. Ukaenda ukafika pale. Ukishafika mezani na wao ndio wanakupa masharti yao. Sio kama unaelewa. Ndio wanakupa masharti yao. Kwanza uwe na nyumba yenye thamani inayozidi hela unayotaka kukopa. Na wewe ulisikia watu wakisema wanakopesha, ukasema na mimi nina shida nitaenda. Na ukafika pale huna nyumba. Watakupa? Hawezi kukupa pesa. Hawezi kukupa mkopo. Sasa ndio hiyo nikasema kwamba kila kitu kina principles, kina misimamo yake, na Mungu ana misimamo yake. Ndio maana utakuta wakati wote alipokuwa akitembea na taifa la Israeli, kwa sababu alikuwa anawapeleka kwenye destiny yao, kwenye hatima yao, alikuwa anasema mara kadhaa kadhaa kadhaa, jamani, mtembee na mimi, yani mnipende, mtembee na mimi, shikeni maagizo yangu, shikeni sheria zangu, shikeni amri zangu. Yani ile yote alikuwa, hiyo ndio misimamo yake. Sasa ili niwafikishe, fanyeni hivi na hivi, ili niwafikishe. Akiona wameanza tena kwenda vibaya, huyo anaenda tena, shikeni amri zangu, shikeni nini maagizo yangu, shikeni hivyo. Hizo ndo zilikuwa nini kwamba mimi niliwatoa Misri na wapeleka mahali, lakini ili nimwafikishe pale lazima mkae hivi hivi hivi. Na ndio maana ilikuwa kila wakikosea, mara wameenda wamewekwa kwenye mikono wa Midiani, wanateswa, wanateswa, wakilima chakula chao. Unajua kuna vitu ambavyo hatuhitaji hata nabii aje akakufunulia ama akakuambia. Ukisoma Biblia inakufundisha. Hawa taifa la Israeli walipokuwa wanatembea na Mungu, wakifika mahali wanapomkosea, kwa mfano ukisoma kitabu cha Waamuzi utaikuta hiyo. Wakati anawaweka sasa, Waamuzi sura ya 4 ya 5 utakutana na hizo. Wanalima, washamkosea Mungu, hawaendi tena na yeye. Mungu akawaingiza kwenye mikono ya Midiani, wakawa watumwa kule. Hawakufeel ile kwamba wao ni watumwa, kwa sababu walikuwa wanatembea, wanafanya vitu vyao, wanaweza wakalima, wanaweza wakapanda, wakafanya nini. Lakini Mungu alikuwa anasubiri dakika ya mwisho tu, wamelima, wamepanda, wameweka kila kitu. Wakati wa mavuno, Wamidiani wanakuja. Wanakuja, wanavuna kila kitu chao, wanaondoka nacho. Shida ni moja tu, hawakumtii Mungu. Umeelewa? Sasa na yalete katika maisha yetu ya kawaida ya leo. Maisha yetu ya kawaida ya leo, mtu yeyote ambaye hatembei katika njia za Mungu ndio utamkuta anazurura sasa anatafuta yale ambayo ni ya kwake. Kwa sababu Israeli wao walikuwa wamepewa mpaka mana, chakula cha kutoka mbinguni. Wameangushiwa mpaka kware. Mungu kakusanya kware sijui wote huko gangani, kawaangushia chini wale. Yaani kwa maana kwamba Mungu ana uwezo wa kumpatia mtu. Wanalima, wanavuna mashamba. Kwa nini leo wamemkosea? Wameenda kulima, alafu wale maadui zao ndio wanakuja wanachukua chakula. Na leo ndio hivyo. Mimi nikifanya biashara, biashara haiendi. Nikiajiriwa, kazi inakufa. Kabla hujaenda kwa nabii, rudi nyuma, tafuta wapi uliachana na Mungu. Sio tuko pamoja?
Ndio watu wanaliwa pesa kila siku kwa sababu hawajui misingi ya wokovu. Sasa tunaweka msingi leo. Nataka turudi nyuma. Hata kama una miaka 10 kwenye wokovu, hebu turudi nyuma. Yamkini kuna vitu ambavyo hukufundishwa. Yamkini kuna vitu ambavyo hukuvifahamu. Kuna vitu ambavyo vitakusaidia ukivifahamu leo kutokana na hali ulionayo leo. Kwa hiyo ninatamani sasa tuweze kujifunza somo hili ili tuweze kujua kwa nini tumeokoka, na hiyo itatupa kuheshimu wokovu. Leo hii watu wamekaa kwenye wokovu kama majambazi. Mtu anaamua, akiamua kuja kanisani anakuja, akiamua kuacha anaacha, akiamua kuja kuimba kama yuko amepangwa anakufanya, akiamua hafanyi, akipangwa kuhubiri akitaka anakuja. Tena mbaya zaidi unapangwa alafu huji. Akiamua, yani mtu anaamua anavyotaka kufanya. Sikiliza nikueleze. Ukimjua Mungu wa wokovu wako, Mungu aliyekuokoa, utaenda mbele zake kwa kutetemeka. Ninawaambia Mungu ni wa kuogofya. Utaenda mbele zake kwa kutetemeka, utashindwa hata kukanyaga, kwa sababu sheria zake alizoweka. Tulipokuwa tunajifunza somo la majeraha yatokanayo na dhambi, tuliona ya kwamba kwenye Agano Jipya watu wanaishi kwenye dhambi, sasa wamezoea dhambi kwa sababu wanajua hawako kwenye sheria. Tukasema kwamba kuna sheria, sheria za Mungu hazijaondoka, hazijaondoka bado. Na kuthibitisha kwamba hazijaondoka ni pale mahali ambapo katika Warumi, tutasoma hapo baadaye, katika Warumi anasema ya kwamba kifungo ambacho mwanamke anafungwa nacho wakati mume yuko hai ni kwamba hata ikawa vipi, hata ikawa vipi, kulingana na jinsi ilivyo, hauwezi kwenda kuolewa. Sijui mnanielewa? Kwa nini? Kwa sababu yule mume bado nini? Yuko hai. Sasa nazungumza hiyo, sasa naileta kiroho. Huyu alikuwa anazungumza habari ya roho. Ni kama vile Yesu alipokuwa anazungumza habari za roho, sio ni Petro, sio ni Yohana alikuwa anazungumza, ni Petro anazungumza habari za rohoni, akatoa mfano wa bibi harusi, akatoa mfano wa mke na mume, Kristo hivyo. Sasa jinsi ambavyo wewe ambavyo umekataa, si nimesema nimeokoka, alafu nimekataa kuachana na shetani katika ulimwengu wa roho, katika ufalme hizi mbili, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, na hizo ndio falme za ulimwengu wa rohoni. Wewe ni mwasherati. Kwa nini? Una mume ambaye hujaachana naye, alafu unakuja kwa Yesu. Waishi na Yesu lakini watenda matendo ya huyu. Sijui kama mnanielewa. So kwenye ulimwengu wa roho wewe ni kahaba. Sasa hiyo ndio kazi ambayo kanisa leo iko nayo. Yaani Kristo Yesu aliacha kanisa, lakini leo kuna makahaba. Na makahaba hawa ni shetani ambao alibadilisha. Baada ya kubadilisha ile kweli ya Mungu ambayo tutakuja kukutana nazo huko mbele tutakapokuwa tunajifunza, akawatengenezea watu kuona kwamba hiki kinafaa, hiki kinafaa, hiki kinafaa, hiki kinafaa. Kwa hiyo hakuna shida katika haya. Lakini pasipo kuelewa, na kwa sababu sasa sisi tumehama, kama ninavyokuambia kwamba hatukuokolewa ili tuje tukadai gari, tuliokolewa ili tutiishwe, tujitiishe. Yani hakuna mtu anakutiisha, ni hiari yako wewe. Wewe ndio utafanya maamuzi ya kukubali kujitiisha. Ndio maana Yesu Kristo hatendei kazi ile kauli ambayo ulisema kwamba mimi leo nakuongoza sala ya toba, haya leo nimeamua kumkiri Kristo, bla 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 bla. Yesu Kristo hatendei kazi hiyo. Anatendea kazi mara tu baada ya hayo maneno. Kwa sababu haya maneno ni sawasawa na vile umeshika kitasa, ni kama kitasa mlango unapokuwa unasa umefunguliwa ili uweze kuingia. Kwa maana hiyo sasa, wakati ambapo umekubali kuingia sasa kwa Yesu, Yesu anategemea ya kwamba hata kama ni kitu kidogo yani wewe utakiona ni kidogo kwa kiasi gani, basi ukitendee kazi, ukitii, ukifanyie kazi, ukiishi, hata kama utakuwa unakiona kwamba ni cha upuuzi wa namna gani, lakini ili mradi chatoka kwake.
Yaani ina maana kwamba sio kwamba katika haya basi ndio najisubject, yani najitiisha kwako. Lakini katika haya jamani, Yesu si unaelewa? Yesu haelewi. Ndio maana ile siku ya mwisho hakuna excuse, hakuna samahani. Hakutakuwa na kusema kwamba jamani, si unajua nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Nilishawafundisha hapa nikasema kwamba Yesu aliumba a perfect person, aliumba mtu aliyekamilika. Huyo ndio mtu Yesu anamjua. Kwamba mimi wakati nafanya uumbaji katika mwanzo niliumba mtu aliyekamilika. Shetani akaja akamharibu mtu, akaharibu fahamu, akaondoa kila kitu. Sasa akasema sasa nimekuja mara ya pili kukurudishia kile ambacho ulikipoteza. Kwa maana kwamba nimekuja kuleta wokovu. Wokovu ni kukukamilisha wewe, kumkamilisha katika ule ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo sasa ndio maana anasema hakuna excuse kwa mtu ambaye amesema kwamba ameokoka, sijui amempa Yesu maisha yake, alafu mtu huyu bado anafanyafanya mambo yake anayoyajua yeye, akiwa ameyahalalisha kwa sababu sijui alimsikia nani akisema, sijui kwa sababu yeye ndo ameona, sijui kama ili vipi, lakini hakuna excuse yoyote katika hilo, kwa sababu Yesu Kristo anamjua mtu aliye kamilifu. Mkamilifu kwa sababu gani? Alirudi mara ya pili kutukamilisha. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba baada ya wokovu, ndio maana wenye dhambi hawajaokoka jehanamu ya moto ni yao, kwa sababu hawale ni kwamba katika historia ya rohoni hawajarudi, hawajakubali kurudi kwenye ukamilifu ule wa mwanzo ambaye wa uumbaji wa Mungu. Sasa kwa sababu hawajakubali kurudi pale, kwa hiyo ni haki yao, hao ni waibilishi. Ndio maana Yesu anasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Ngoja nitaisoma habari ndefu ili upate picha kamili. Anasema tazameni ni pendo la namna gani, mstari wa kwanza nimeanza, alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Unaona hapo anaanza kusema kwamba ni upendo wa namna gani huo, kwa sababu ni upendo ambao hauelezeki. Ukiutafuta hautaweza kuelezeka, kwa sababu hata mimi nikisema nakupenda kwa namna gani, kwa mwanadamu akisema nakupenda kwa namna gani, kuna mipaka, kuna mahali ambapo hataweza kuvuka, pamoja na upendo wake wote, lakini kuna mahali anakwambia nakupenda sana, lakini hapa jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anasema kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, kwamba sasa tumerudishwa katika ule ukamilifu. Kwa hiyo sisi sasa ni wana wa Mungu. Haleluya. Sio wana wa Adamu tena. Tumebadilishiwa ubini, kwa sababu mwanadamu alianzia pale kwenye uzao wa Adamu. Ndio maana akaitwa mwana wa nani? Wa Adamu. Na huyo ndio nani? Ndio mwanadamu. Lakini sisi sasa, ndio maana kuna tofauti kati ya mtu ambaye aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka. Mtu ambaye hajarudishwa ama hajakubali kurudi kwenye ukamilifu, huyo atabakia kuwa mwanadamu. Lakini mtu ambaye amekubali kurudi katika ukamilifu, ambayo ndio mtu aliyempa Yesu Kristo maisha, yule sasa ndio anaitwa mwana wa Mungu. Ndio hii sasa. Ni upendo gani huo ambaye Mungu aliweza kuuonyesha hata akatupa sisi kuitwa wana wa Mungu? Kwamba hiyo ni nafasi ambayo kwanza tu hiyo ni namba moja, mtu uliookoka wapaswa uitafakari. Tuachane na huo wokovu wa kurukaruka ambaye hatuelewi tunaenda wapi. Ukae chini utafakari ule upendo ambao Mungu aliuachilia, akakurudisha tena wewe, akanirudisha mimi tena, akaniita mimi ni mwana kwake. Ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu hapo ndipo shetani alinyang'anywa ile mamlaka ya mwanadamu, mimi niliyekuwa mwanadamu. Kwa hiyo ndo alinyang'anywa ile mamlaka ya jina la ubini wangu, likakuwa diverted, wow, likapelekwa kuwa mwana wa Mungu. Yaani kule mwanzo nikaondolewa, nikapelekwa mwana wa Mungu. Hapo mwanadamu ama mtu wa Mungu, mwana wa Mungu uliokoka, wapashwa utafakari hilo ili uweze kuelewa kwamba ni kitu gani kilichofanyika katika ulimwengu wa roho. Na naamini utakapoingia deep na kuanza kutafakari haya, utaanza kumsikia Roho wa Mungu akianza kukufundisha juu ya hayo nayosema nao. Anasema kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Unaona eh? Yaani mimi sihitaji shetani aje akanihubirie. Sihitaji mtu sijui aje akaniambie nini.
Ndivyo nilivyo, mimi ni mwana wa Mungu, si ndio? Yaani kitu kinanipa mimi kujua kwamba mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu Yesu amenifanya niwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimezaliwa katika mwili na baba yangu anaitwa Cyril. Sihitaji mimi watu waje wakakae waniambie kwamba wewe ndio mtoto wa Cyril. Mimi nafahamu kwa sababu ndio aliyenizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye anajua mimi ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwamba ndio tulivyo. Haleluya.